Akasema kwamba wasichana wanapofika umri wa miaka 18 mpaka 24 mara nyingi huwa wanawavutia wanaume walio serious, wale ambao wako wanataka kuingia kwenye ile tunaita sijui serious relationship.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo wasichana hao wenyewe wanakuwa wanahitaji wanaume wa muda mfupi tu kwa ajili ya kutoka nao outing, mwanaume wa kushow off naye.
Wa muda mfupi tu. Eh.
Kwa hiyo mara nyingi akikutana na mwanaume huyo ambaye yuko serious, atamwambia kwamba mi bado mdogo, mi bado sasa hivi siko tayari kwa ajili ya ndoa, mimi nataka niangalie career yangu zaidi kuliko vitu vingine.
Mm. Mm. Mhm, bado nasoma. Mm. Mm.
Lakini wanapofika umri fulani, yani umri unaposogea sasa, unakuta jamii ama wazazi anaanza kumshinikiza sasa, bwana, mbona kama umri umeenda, utuletee hata mkwe hapa nyumbani nini?
Mm. Umeenda. Mm.
Kwa hiyo anasema bado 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 bado.
Vipi?
Sasa umri unavyozidi kusogea, anapofika miaka 30 labda na kuendelea, sasa anajikuta yeye sasa ndo ana uhitaji na mwanaume ambaye yuko kwenye anahitaji kukaa naye kwenye mahusiano akatulia.
Mm. Ana uhitaji wa kuwa na mwenzie.
Lakini sasa unakuta mwanaume wa aina hiyo wakati huo yeye anaangalia wale wasichana ambao bado wako wabichi.
Mm. Bado wadogo wadogo.
Kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda yanabadilika hivyo. Kwa hiyo anasema sema swala la kuchagua sana wanaume huwa linawaponza sana wanawake, na inafika wakati kipindi ambacho sasa anahitaji kupata mume au mwanaume ambaye atatulia naye kwenye mahusiano hampati.
Ehe. Eh. Mm.
Sasa mwisho wa siku unakuta anaamua tu sasa liwalo na liwe, bwana Shomvi akija twende.
Ukisikia maisha kigeugeu ndo hayo. Bwana. Sasa hao unajua hao ndo wanaowapa tabu au shida watumishi wetu, wale watumishi wetu wa Mungu ndo anakwenda kila siku maombi bwana.
Eh, kwani eh?
Unamkuta mtu kutwa mikono inazidi watu wote kanisani, kumbe ana jambo lake kubwa.
Zito.
Ashaka unajua kuna kipindi kikifika wa mwanamke huwa anahitaji mtoto.
Mm.
Ehe, unakuta mwingine ndo wale unakuta yao mimba bahati mbaya, kwa sababu anajikuta anazaa na mtu ambaye hakutegemea. Lakini siku zote naomba nikwambie mwari wangu, ukichagua sana nazi unaweza ukapata koroma.
Mm.
Upo usipende sana kuchagua. Kuna watu wanachagua wanaume, unampenda, unaweza ukampenda mwanamme na yeye akakupenda, lakini ukakuta tu oh, hana six pack, natafuta mwenye six pack. Jamani, inatengenezwa ile. Kama unamtaka mwanamme mwingine ambao umemjenga wewe, ambao unamuona labda ni star ni nani, mbadilishe yule mwanamme ambao unamuona yeye hafai. Hakuna kitu, kila kitu kinajengwa. Kila kitu kinatengeneza. Kama ni msafi mweke katika hali ya usafi, lakini sio unachagua siku zote. Siku zote mwari wangu, mchagua jembe si mkulima.
Kwa hiyo hapo nataka kutuambia nini?
Eh?
Kwamba tusichague sana au yoyote anayekuja sisi tujibebee
Ah, hapana, sio yeyote anayekuja mjibebee, lakini kuna wakati mwingine riski huwa unaiona kabisa hii inakuja, afu wewe unajifanya una mambo mengi sasa.
50 50 beba. Ah, unajua sio kujifanya.
Ehe, eh.
Wakati huo tena kweli kuna kipindi inafika kabisa unajiona kwamba unajua, mimi nasema ndoa si uwanja wa majaribio.
Mm, mm. Yeah, ndio.
Ile ni commitment ambayo ya maisha ambao unaingia.
Mm, mm. Ndio.
Sasa kuamua kuingia tu kwenye ndoa kwa kuogopa kwamba labda umri ukisogea labda hii riziki itakuja kupotea, wenyewe tunasema riziki.
Mm, mm. Na
Sasa hapo unaweza si mnasema riziki mafungu saba mwenzangu. Kwa hiyo kama la kwanza nikilikosa, siku na la pili, la tatu, la nne na la tano na la sita na la saba.
hata kama Sasa unachagua sana mpaka yale mafungu saba yenyewe yote yanapita, unategemea nini?
Kwa hiyo nawaambia
Ndo mwisho wa siku wa Abdalla kumchema Dula, ehe, Christina kumchema nani Tina, kwa sababu muda unakuwa tayari umeshapita. Kwa hiyo tena wewe yoyote anayekuja wewe ndo saizi yako. Ndo unamkuta mama saa ingine mtu mzima mwenyewe anakuwa na mtoto mdogo, wenyewe anaita vibenteni sijui nini, kwa sababu umri umeshapita, unakuta wa saizi yake hampati, maana wa saizi yake na yeye najua siku zote gari bovu lavutwa na gari zima.
eh?
Usipochagua mapema basi baadaye utakuja kuchaguliwa sasa.
Eh? Makubwa jamani.
Kwa hiyo unakuta wanawake tunachagua sana. Unajua ni unakuta mtu unachagua sana, pengine kutokana na familia, pengine kutokana na rafiki, pengine kutokana na kazi.
Mm.
Mwingine maarufu ajiona, oh, mimi maarufu nataka mwanamume ambaye mwenye muonekano hivi, ambaye ni maarufu. Hapana, huwezi, yani siku zote mafahali wawili hawezi wakaishi katika zizi moja.
Mm.
Kwa hiyo yoyote unayempata ndiyo riziki yako, na ndio maana siku zote unaambiwa tuombe dua.
Mm.
Tumrudie Mwenyezi Mungu akupe riziki ambayo ni riziki yako. Na siku zote riziki huwaga tunaita wenyewe riziki filmanyati, lazima ikunyatie, so riziki popote.
Kwa hiyo unaniambiaje mwari wako?
Na wewe ndo mwendo nakwambia mwari wangu, acha kuchagua sana mwari wangu riziki yako, sababu huyo huyo anayechagua unakuta kuna kijana anayempenda, lakini kumwacha hataki kumwacha, lakini kumuoa pia hataki kuolewa. Hebu niambie mwanamke wa namna hiyo Mwari wa namna hiyo ana nini kama sio ana kigeugeu? Iko ni kigeugeu, haipendezi.
Mm.
Kama unamjua kabisa huyu mwanaume anifurahishi, huwezi kuwa naye. Ukiwa na mwanaume unaishi naye kabisa mwaka, miaka 2, huyo hiyo ndo riski yako. Lakini wewe kuolewa hutaki, lakini kumwacha pia mtoto wa watu hutaki. Unamweka unamfanya kama mbegu vile, kisubiria masika basi aote mambo yaende, ili mradi upate faida wewe. Haipendezi. Huo ni ubinafsi katika mapenzi. Mwari wangu, usichague sana.
Mm.
Upo nyonya?
Nipo somo.
Mbona kama mada imekugusa hivi?
Chumba cha Mwari ndani ya Mama Mia.